Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mihanyeni, Milimonyi, Mpolile, Tavilo, Mkuliachi, Mkulia Ndigwa hii Ndigwa msina. Mbona mvula itonyile sana nyamwakao? Wakulia wagoli utia kulia CCM. Hebu weka kama mimi tusalimiane. Weka kama mimi tusalimiane. Washikaji pale vipi? Mbona wote tumepigika? Kuna mwenye nafuu hapa? Nikiangalia sura za washikaji wengi naona kabisa ni umri wangu, lakini unaona washikaji kama washafikisha 50 hivi. Haya, weka mkono kama mimi, zungusha, tusalimiane na Tundu amini kweli mko tayari kumsikiliza. Peoples! Mpwapwa peoples! Awali ya yote niweze kumshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee kusimama mbele yenu Watanzania wenzangu. Natambua kwamba ni mara yangu ya kwanza kuhutubia hapa, lakini nimeshafanya mikutano mingi katika wilaya yenu na jimbo lenu la Mpwapwa, maeneo mengine Belege na maeneo mengi. Kama ambavyo nimetambulishwa kwenu, naitwa Patrick Ole Sosopi, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Taifa na ni mbunge wa wananchi kutoka jimbo la Isimani. Nyinyi ni majirani zangu. Ukivuka daraja la Mtera, wilaya inayoanza ni wilaya ya Iringa vijijini, jimbo la Isimani, kule ndiko ninakotoka mimi. Lakini pia mimi nafanya shughuli nyingi katika wilaya yenu kwa sababu ni Mtanzania na naishi mahali popote. Natambua kwamba wananchi wa Mpwapwa mmekubali mabadiliko na mko tayari kusimamia kile mnachokiamini, japo bado hamjafikia malengo na ndoto zenu za kupata viongozi makini hasa kutoka Chadema. Natambua mna shughuli nyingi mmeacha, mmekuja kutusikiliza leo. Natambua kwamba mna kiu ya kutaka kusikia Chadema inazungumza nini juu ya maisha yenu. Ninatambua kwamba Watanzania walio wengi wamechoka kuongozwa, wamechoka na maumivu ya chama hiki kwa miaka 60 tukiongozwa na hiki chama ambacho kimeshindwa kutatua changamoto za Watanzania kwa makundi mbalimbali, wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, watumishi wa umma, mama ntilie, bodaboda na kila Watanzania. Ukimsikiliza kila mtu ana kilio chake. Watu wana matatizo mengi, lakini kwa nini tuendelee kuvumilia? Na inafika mahala kuna watu wanaenda misikitini, wanaenda makanisani, wanaenda kumwomba Mungu kwamba utusaidie Mungu, maisha yamekuwa magumu. Mungu hata wasikiliza watu wa Mpwapwa. Mungu ana kazi nyingi za kufanya, hata wasikiliza. Yaani Mungu ahangaike kuwasamehe dhambi zenu mnazozifanya. Mungu ahangaike kuokoa roho za watu mahospitalini ambako hakuna madawa, ambako hakuna madaktari. Mungu atahangaika na watu wa aina hiyo. Hawezi kuhangaika na nyinyi mnaosema eti kuna umasikini.
Wakati nchi hii ni tajiri, Mpwapwa hii ni tajiri, mna ardhi yenye rutuba, mna kila aina ya rasilimali, nyinyi mna madini. Wilaya yenu hii yako machimbo, watu wanachimba rubi, watu wana maisha mazuri, wanatoka maeneo mengine. Nyinyi hapa mmechoka kinoma. Nyinyi hapa mnahangaika kwenda msikitini, mkimsikia leo sijui kaja shehe nani, kaja sijui mrokole gani, sijui mtu anakuja na batiza, mnapaka mafuta, sijui maji ya baraka, eti muone maisha mazuri, eti muendeshe magari. Aise, Mungu huyo hayupo na bado hajaweza kuwepo. People, mnahitaji kubadilika, mnahitaji kubadilisha mindset zenu, badilisheni fikra zenu. Mnahitaji kuungana na mamia na maelfu na mamilioni ya Watanzania kutoka maeneo mengine ambako wamekubali mabadiliko. Nataka niwahakikishieni kama mjumbe wa kamati kuu, Chadema tumejiandaa. Tunajua kwamba tumepitia dhoruba kubwa sana, tumepitia maumivu makubwa sana miaka 6 ya mwenda zake. Ukuaji wa Chadema tangu chama hiki kimeanzishwa, mfumo wa vyama vingi ulipoanza mwaka 95 tunaanza kushiriki uchaguzi wa vyama vingi, tunashiriki mwaka 95. Chadema tulipata wabunge 5 mwaka 95 na tulipata madiwani 42 nchi nzima. Mwaka 2000 Chadema tukashiriki uchaguzi tena, uchaguzi mkuu, tulipata wabunge takriban 11, tukapata madiwani takriban 75 mwaka 2000. Na mwaka 95 hatukuweka mgombea urais. Mwaka 2000 hatukuweka mgombea urais. Kwa mara ya kwanza tuliweka mgombea urais mwaka 2005, Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa. Tulipata wabunge wengi, tulipata madiwani 115. Mwaka 2010 tukaweka mgombea urais alikuwa Dr. Slaa. Tulipata wabunge takriban 42, tukapata madiwani takriban 500 nchi nzima mwaka 2010. 2015 tulikuwa na mgombea marehemu hayati Edward Ngoyai Lowassa. Tulipata wabunge 75, tukapata madiwani 1164. Tulianza na madiwani 42. 2015 madiwani 1164. Tulianza na wabunge watano 2000 mwaka 95. 2015 tukawa na madiwani na wabunge 75. Ukuaji wa Chadema ukaonyesha kwamba dhamira ya Watanzania kutaka mabadiliko imeweza kuonekana na Watanzania hawaitaki tena CCM kwa sababu CCM ya kombipa. CCM imechoka. Ukiacha uchaguzi wa 2020 umeacha maumivu makubwa kwa Watanzania. Uchaguzi wa 2020 haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Ule haukuwa uchaguzi. Ukiangalia historia ya Chadema, nataka niwahakikishieni, sisi tumejiandaa. Tunafuta ya 2020, tunajiandaa 2024, 2025, tutawapelekea moto hawa jamaa mpaka kieleweke. Peoples, Mpwapwa mko tayari? Mko Mabadiliko ya kweli. Nchi yetu ni tajiri, lakini imekosa leadership. Kigogo wanaita leadership, imekosa uongozi. Nchi hii leo inaliwa usiku na mchana. Rasilimali zilizopo katika nchi hii zinaliwa na watu wachache. Nchi hii na madini, nchi hii na bahari, nchi hii na maziwa, nchi hii na ardhi, nchi hii na madini ambayo hayapatikani mahali popote duniani, lakini yako Tanzania. Lakini ndio nchi ambayo watu wake hawana furaha, watu wake ni masikini, watu wake wamechoka, watu wake hawana amani, wanatishwa, watu wanaogopa muda wote. Yaani mnaogopa mpaka balozi wa CCM ambaye ana maisha magumu kuliko wewe. Yaani ukiambiwa kwamba huyu ni CCM, wa Tanzania mnaogopa. Miaka hii 6 hii ya Magufuli ni miaka ambayo tunapaswa kuamuka. Kama tulijifunika blanketi la chuma, sasa tuamke. Tunahitaji kukataa maumivu yote. Tunahitaji kukataa uongozi mbovu wa aina yoyote. Tunahitaji kukataa nchi yetu kuongozwa na wafalme. Sisi ndio tuamue nani awe kiongozi wetu, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, diwani, mbunge, rais. Sio mtu mmoja muhuni anatuandalia ama kutaka nani awe nani. Ni bahati nzuri leo Lissu yuko hapa, alikuwa mgombea wetu wa rais 2020. Amekuwa mbunge wa Chadema vipindi viwili Singida Mashariki. Kipindi miaka 6 iliyopita hiyo ya mwenda zake, hakuna mwanachadema, hakuna kiongozi wa Chadema hakupata maumivu. Mimi nilifunguliwa kesi 17. Mimi naweza kusema nilikuwa mtu wa kwanza kupata kesi ya uchochezi nikiwa mwenyekiti wa Chadema Taifa. Ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 7 2016. Nilikamatwa na hao washikaji hao polisi hao. Hawa jamaa sasa hivi ni wema kidogo, lakini walitushughulikia kipindi cha mwenda zake. Hawa jamaa walikuwa ni hatari kabisa. Walitushughulikia hawa jamaa, hakuna rangi hatukuona. Nilikamatwa Iringa, ilikuwa saa 2 usiku. Nilisafirishwa kupelekwa Dar es Salaam kama jambazi. Eti kosa napelekwa Kisutu, nikaenda kufichwa mahali fulani Morogoro. Dar es Salaam sijafika, Iringa sipo. Sasa watu wanauliza huyu yuko wapi? RPC wa Iringa akiulizwa anasema sisi huko alishaondoka. Wakati huo Simon Sirro ndo kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam anaulizwa anasema huyu mtu sisi huko hatunaye. Nikawa nilifichwa mahali fulani Morogoro siku nzima. Peoples, kamanda tulia basi. Na ni kweli nilifichwa Kihonda. Peoples, yale maisha, yale maumivu ambayo kila mwanachadema akiamua kusimulia hapa, kila mtu aliyoko hapa Mpwapwa na mahali pengine, hakuna maumivu hatukuyaona kipindi kile. Hatukukata tamaa. Tunaye Tundu Antipas Lissu leo yuko hapa. Yeye hakunyamaza, alithubutu hata kusema huu dikteta uchwara. Hakuna jambo ambalo alilifanya baya, hakumkosea Mtanzania yoyote, hakufanya ubadhirifu wa aina yoyote. Alikuwa anaitetea katiba ya nchi, anatetea sheria zetu, anatetea CCM walikiona na serikali yake ni kumpiga risasi 16 mwilini. Lakini kwa sababu Mungu sio Athumani, Lissu leo yuko hapa. Lissu ni kiumbe cha ajabu. Because Lissu ni kiumbe cha ajabu kinachotembea. Mimi naweza kuita hivyo. Inaweza ikatokea hapa sasa hivi, wewe mtu unapigwa risasi 16 mwilini. Risasi sio manati, sio magare, sio mgoha, risasi, alafu bado mtu mzima. Sisi hapa inaweza ikatokea pikipiki ikapita hapo, ikatokea ikabasti tairi ikapiga kelele hapo. Kuna watu kesho tunaita Bwana alitoa na Bwana ametoa. Tairi ya pikipiki au gari ikibasti hapo, ule mshindo wake tu. Sasa sembusi ikipigwa risasi hapa itakuwaje? Si balaa. Lakini leo Lissu ni mzima. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lissu alipaswa kuvunjika moyo, alipaswa kuendelea na maisha yake, alipaswa kubaki Ulaya alikokwenda kwa matibabu, lakini akasema hapana, kwa sababu kama Mungu alinilinda na nimerudi salama na bado ni mzima, Watanzania walinichangia, Watanzania walifanya kila namna yoyote nipone, maombi, waliokwenda Nairobi, waliokwenda Belgium, nataka nirudi nikaendelee kupambania kile kilichonisababisha kupigwa risasi mpaka nchi isimame. Mko tayari? Mko tayari kuungana na Tundu? Jiungeni na Chadema. Sisi tumejitolea maisha yetu, muda wetu, rasilimali zetu kuwatetea Watanzania.